Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo ya kimichezo ambako kwa hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya Mapinduzi ambayo inatimua vumbi ya Muungano, kumradhi, ni michuano ya Muungano ambayo inatimua vumbi kule visiwani Zanzibar, ambapo siku ya jana Young Africans walicheza na kuondoka na ushindi wa mabao 4, lakini kesho mnyama Simba anashuka dimbani. Mnyama Simba anaweza kuondoka na kitu gani? Tusubiri na kuona, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo Mei 3 inaenda kuchezwa. Mnyama Simba atakuwa nyumbani akimkaribisha Young Africans. Katika mchezo uliopita dabi ya Kariakoo, sare ya bila kufungana. Mbele yangu hapa nipo na Shehe Mkono, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni msema ukweli katika mpira wa Bongo. Mengi yanaendelea, yapo ya kina Wilson Oruma mzee wa Jambia na ndugu yake Alex Ngereza ambaye kwa hivi sasa inasemekana apokei simu.
Homa ya jiji.
Na kweli imetapakaa.
Homa ya jiji. Kwanza mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwende yeye. Tupo kwenye harakati zetu za kupambania chakula cha tonge, na pia nawapongeza kwa kurudi tena ili tuwape watu ambacho kitu kilichokuwa sahihi. Tatu, tupo kwenye msimu wa Muungano. Msimu wa Muungano kwangu mimi kwanza nawapongeza Yanga, wameshinda. Swali kwa Wilson Oruma, pia wamenunua? Jana wameshinda Yanga Afrika.
4.
Nne, chuma nne. Je, wamenunua? Lakini tutoke huko. Hilo itakuwa tutaendelea kumjibu mwisho. Mimi nawapongeza Yanga Afrika, jana wamecheza vizuri, wameshinda magoli 4 safi. Kipindi cha kwanza chuma 3, kipindi cha pili goli 1, mechi imeisha 4-0. Yanga amekwenda hatua robo ya nusu finali. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Swali la msingi hapa kuhusu timu yangu ya Simba Sports. Kwanza mimi nawapongeza uongozi wa Simba kwa kuheshimu haya mashindano na kuyahenzi haya mashindano. Ni mashindano ambayo ni makubwa sana. Bila Muungano naamini Tanganyika na Zanzibar isingekuwepo. Kwa hiyo sisi wale ndugu zetu na sisi wale tuna haki ya kufanya hili jambo. La mwisho kabisa, twende tukapeleke timu ya ushindi. Tukapeleke timu ya ushindi, tupate matokeo, tushinde.
Ndio.
Mechi yetu ya kwanza kesho saa 2:15 twende tukashinde hiyo mechi, twende nusu finali, twende tukashinde. Na mimi pia vivyo namwombea Yanga Afrika ashinde nusu finali, tukutane finali tarehe 29, kipigwe, bingwa apatikane. Tukitoka hapo tukutane Mei 3.
Ndio.
Bingwa pia apatikane.
Mei 3 inasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania kutokana na kile ambacho kilifanyika kule visiwani Zanzibar. Young Africans wenyewe wakiuita uwanja wa Amani kama Guantanamo Bay kwamba hatoki mtu. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa? Rogers Mkono.
Kwangu naipa mimi kama mshabiki wa Simba moja kwa moja nikitoa labda nikitoa uchambuzi. Mimi mshabiki wa Simba nahitaji Simba ishinde ili mradi iweze kutia 2026. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo utakuwa mzuri, lakini mimi naipa Simba ushindi kwa sababu kutokana na imani na uongozi wangu chini ya Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, tokea yeye ndio mwenyekiti wa bodi, ameingia mwaka jana mwezi wa 9. Unajua watu wengi wa Simba hii hawajui. Magoli ameingia mwaka jana mwezi wa 9 mpaka sasa ukipiga kama na miezi saba, mechi ya kwanza na Yanga moja tumetoa sare. Kwa hiyo mimi na imani kabisa na Magoli na imani kabisa chini ya uongozi wake, na mimi tutafanya vizuri kwa sababu timu ninao, kocha tunao, mashabiki bora tupo na watu ambao tunachambua mpira tupo. Lakini swali la tatu, nipo katika mazingira ya Wilson Oruma. Unajua mimi nilishindwa kumuunga mkono moja kwa moja Wilson Oruma.
Ndio.
Moja, anaweza akawa na hoja, lakini kwangu mimi sijaenda shule. Ila naamini hakuna binadamu asiokuwa na akili, kwa sababu Korani ishasema hakuna mwanadamu asiyekuwa na akili, bali maarifa yanatofautiana. Kwa hiyo maarifa kwangu mimi na maarifa Wilson Oruma, hapa ndio kuna utofauti.
Mna tofauti.
Kwa sababu mtu akikwambia akili ni nini, kwa akili ya kawaida utasikia akili kutafuta hela, akili labda sio labda kuwa mtangazaji. Hapana, akili maana yake ni kutofautisha kitu, yani kati ya hichi na hichi. Kwa hiyo hii ikiwa 5,000, hii ikiwa 10,000, kitendo cha kuitambua hii 5,000, kitendo cha kuitambua hii 10,000, hiyo ndio kazi ya akili.
Ndio.
Na ndio maana kama wale ambao tunasema wenzetu wale machizi, wale kama wasingekuwa na akili wangekuwa wanagongwa na magari kila siku. Lakini cha ajabu wanagongwa wazima, wale wanaendelea kuishi.
Kuishi.
Kwa hiyo mimi tumetofautiana katika mtazamo, kwa sababu kutokana mimi sipati matokeo kwa Yanga Afrika.
Sasa nikisema Yanga ananunua kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Kwanza tuchukue si matokeo, alafu sisi ndio tutoke mbele tuseme. Lakini tukisema bana Yanga ananunua, je, na sisi naye pia ametununua? Na ndio maana hata mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori alivyotokaga Mbeya, nahisi kama alitoka Mbeya sikosei, tulitoa kama sare, sikosei mechi gani, lakini alipofika pale uwanja wa ndege pale alihojiwa na mwandishi wa habari, umeelewa? Akasema sisi tunacheza mechi kweli, wengine maigizo. Yule alitumia tuseme, yani alitumia password kama vile ujumbe fulani, lakini hajatoka info. Lakini kama mwenyekiti wangu wa bodi yeye angesema moja kwa moja bwana Yanga ananunua mechi, na mimi ningemuuliza, mimi ningetisha presi na ningejitahidi ungeniletea hata waandishi wa habari hata watano 10, nimuulize swali, je, na sisi tunanunuliwa?
Ndio.
Lakini kutokana na Magoli ni mtu ambaye anaojielewa, hajataka kuweka ule ujumbe hadharani. Kwa hiyo mimi kwa mzee wa Jamvia nimuombe tu kama yeye ni muungwana aombe radhi. Na mimi pia hata nishai kuhojiwa na vyombo vya habari, nilimwomba Ally Kamwe, nikamwomba Engineer Hersi Said wamsamehe kwa sababu yeye ana hela. Mzee wa huruma hana hela. Mimi naamini kama angekuwa na hela asingekuwa yuko pale. Kwa sababu sasa hivi watu wengi tunataka tujiajiri wenyewe na serikali pia inatupa nguvu, anatupa mikopo ili mradi tufanyaje kujikwamua watu mmoja mmoja. Kwa hiyo nisema kwa sababu anatafuta heshima na kuto kuidharau klabu yao. Na hisi pia itakuwa jambo jema kwa sababu kama itatoa labda onyo kali ama labda hivi vyombo vya habari vitaenda kupelekewa labda onyo katika wale wachambuzi wao, pia itakuwa inasaidia katika mpira wetu.
Lakini Wilson Oruma mwanzoni alikuwa anasema yeye ni mkombozi wa mpira wa Tanzania kutokana na kile ambacho anachosema yeye si sahihi kwa upande wake.
Sasa nyakati alizokuja sio sahihi. Yaani anaweza akawa na hoja lakini nyakati hizi sio sahihi kwa sababu Yanga mshindani wake ni Simba, na sisi mpaka leo mashabiki wa Simba tupo katika engo ya kujikwamua. Na ndio maana hata sasa hivi serikali ipo katika mazingira kila kijana ajikwamue. Umeelewa eh? Sasa sisi wenyewe bado tunawaza tutamfungaje Yanga Afrika, alafu yeye anakuja anasema Yanga Afrika ananunua mechi. Na ndio maana nimesemaje, mimi na yeye tunapishana katika maarifa, yani katika mtazamo. Kwangu mimi nasema sio sahihi kwa sababu na sisi pia Simba tunanunuliwa, kwa sababu si Yanga anatufunga huu msimu mara 6 mfululizo. Ndio mwenyekiti ambaye ameingia doa kuliko mwenyekiti wote aliyopita Murtaza Mangungu, lakini ndio mwenyekiti ambaye ameipa Simba heshima. Mimi nilikuwa nasikia tu Simba imecheza finali. Mimi nilikuwa mdogo kipindi kile, almost saba miaka 3, lakini mimi nimeona kwa macho yangu. Tunaenda hapa kucheza finali pale na Berkane. Mechi ya kwanza tunafungwa moja, tunafungwa 2-0, mechi ya pili 1-1, au sio bwana? Mimi nilishuhudia ile finali. Kwa hiyo Mangungu ana mabaya yake na Mangungu ana mazuri yake. Yaani Wilson Oruma alichokosea yeye, amekuja kuongea nyakati sio sahihi. Yaani hizi nyakati huwezi kusema Yanga ananunua wakati Yanga anazifunga timu zote. Sasa kama Simba mwenyewe amefungwa mara 6, je, Mbeya City wachezaji 8 hawapo, watafungwa magoli mangapi? Na hizi nyakati sasa hivi, yani usitarajie Yanga kukonea wewe huruma. Hizi nyakati za Yanga kuhitaji ubingwa, na Yanga sasa hivi hana mashindano yote ambalo analoshiriki. Mashindano yako haya yalikuwa matano: klabu bingwa, ligi kuu, FA, Muungano, Mapinduzi.
Matatu.
Umeelewa sio vizuri eh? Na ngao. Mpaka sasa hivi Yanga kashabeba ngao, kashabeba Mapinduzi. Si umeelewa vizuri eh? Bado Muungano, bado ligi kuu, bado FA. Na hao wachezaji wapo kwa ajili ya kutumikia Yanga Afrika. Kwa hiyo Wilson Oruma mimi kwanza namheshimu na nampenda. Amejitahidi kuonesha hisia zake, lakini nyakati alizoongelea sio sahihi. Yaani hizi nyakati sio za kusema eti Yanga ananunua mechi kutoka nani, sio wenyewe Yanga anatufunga. Na mpaka leo viongozi wa Yanga wanajiuliza Simba alipataje sare Zanzibar? Yaani Wilson Oruma mimi kwanza nampongeza, lakini simuungi mkono. Simuungi mkono kwa sababu nyakati alizosema sio sahihi. Umeelewa? Kama light Yanga angekuwa anafungwa na Simba, Yanga angekuwa na Simba anafungwa na Simba, alafu tunaona mechi za Yanga na timu zingine zinakuwa mechi ambazo za kuchekesha. Kweli Wilson Oruma angekuwa na haki ya kutoka na kuongea, lakini huyo Yanga sisi pia anatufunga, japokuwa anatufunga katika mazingira mengine unaona kabisa mazingira sio sahihi, lakini huwezi kumlaumu engineer, huwezi kumlaumu Ally Kamwe kwa sababu wale pale wachezeshi mpira. Na ndio maana hata mimi siku moja nishai kusema sasa hivi vita yetu tuhamishe kwa waamuzi, sio kwa uongozi wa Yanga tena, kwa sababu kama mwanga tumeshauona Zanzibar, magoli yamekuja, na kama magoli yamekuja mechi yake ya kwanza tumepata pointi moja. Sasa tunakwenda katika muungano. Naipongeza tena nampongeza tena mwenyekiti Crescentius Magori. Mimi naamini kama Simba ingekuwa iko vizuri kule sisi tusingepeleka timu. Lakini tumefanya analysis, tumeona sisi tuna timu ya ushindani, twende tukawapa watu burudani. Tunaipeleka timu Zanzibar.
Na mimi nawapongeza uongozi wa Simba, nawapongeza Yanga Afrika kwa kuingia nusu fainali. Na mimi kesho nishinde nikacheze nusu fainali. Naomba tena bebe nishinde nusu fainali nikacheze fainali. Nia na mazumuni inahitaji dawa ya kumfunga Yanga Afrika. Nikishamchukua Yanga Afrika tarehe 29 fainali, nikishamchukua Yanga Afrika tarehe 3 Mei, mimi sasa nampa pressure Yanga Afrika.
Pressure.
Nampa pressure Yanga Afrika. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua kabisa. Nimetakuwa nipita pointi 2. Akifungwa mimi nakaa juu, akitoa sare mimi nakaa juu kwa sababu inahesabika head to head. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuanzia tarehe 3 Mei mimi kama nitapata matokeo kwa Yanga Afrika, Yanga haruhusiwi hata kutoa sare.
Nakuelewa. Ajikaze.
Yaani ajikaze. Na mimi na vile vile siruhusiwi hata kutoa sare. Lakini leo hii mimi ukiniambia Yanga ananunua, mimi sikuelewi. Kwa sababu kama Yanga anamfunga Simba mara 6 mfululizo, je, Mbeya City wanakwenda kucheza na Yanga, wachezaji 8 hawapo muhimu. Wewe unafikiri Yanga atashinda magoli mangapi? Yaani point yangu si umeelewa vizuri?
Nakuelewa, ni swali la kujiuliza.
Yaani kocha mwenyewe Mecky Maxime ambaye kasomea mpira, ana akili katika vyombo vya habari. Mimi nakwenda kucheza na Yanga, wachezaji 8 hawapo. Wachezaji 8 ni timu. Yaani kama leo Yanga uende kucheza na Simba, Djigui Diarra hayupo, Dickson Job hayupo, Ibrahim Bacca hayupo, Pacome hayupo, Allan Okello hayupo, Duke Abuya hayupo, Mudathir Yahya hayupo.
Pacome.
Alafu itokee eti Yanga kafungwa, eti wewe useme eti Simba kainunua Yanga. Haiwezekani, wachezaji 8 ni timu. Yaani ni timu sahihi kabisa, yaani wachezaji 8 ni timu. Sio umeelewa vizuri? Na hizi timu kubwa sio 8 tu. Yaani hizi ni timu kubwa hata ikikosekana wachezaji watatu muhimu.